Katika taarifa tulizokuandalia, bei ya mafuta ya gari yaonekana kuongezeka kwa kasi katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, hasa nchini Kenya. Nini sababu?
Na hii ni kwa sababu moja kubwa ni kwamba nchi hizi zinatumia dola, kwa maana ya dola ya Kimarekani kuagiza mafuta kwa 100%.
Na katika ripoti nyingine, watoto milioni 1 wa Nigeria hawataweza kwenda shule mwaka huu wakati mwaka wa masomo unaanza, kufuatia ongezeko la vitendo vya utekaji nyara kwenye shule na ukosefu wa usalama, shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF limesema Jumatano.
Hivyo ni vidokezo vya ripoti tulizokuandalia katika matangazo yetu ya Kumekucha Afrika, lakini kwanza namkaribisha Harrison Kamau akusomea habari za dunia.
Mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Marekani Jumatano amesema kwamba Libya ina fursa nzuri zaidi ya kupata amani tangu kuanguka kwa utawala wa Muammar Gaddafi, akisihi pande zinazozozana kufanya kazi pamoja kuelekea uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Disemba. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, kansela wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Derek Chollet, wakati akiwa katika ziara mjini Tripoli, amesema kuwa ndio wakati wa kumaliza vurugu zilizochukua zaidi ya muongo mmoja na kuinua uchumi pamoja na kuweka misingi wa taifa thabiti lenye demokrasia. Wakati akizungumza na wanahabari mjini humo baada ya kikao na maafisa wa ngazi ya juu kwenye serikali ya mpito ya Libya, Chollet alisema kwamba Marekani iko tayari kusaidia mchakato huo muhimu. Miongoni mwa maafisa waliohudhuria kikao hicho ni pamoja na waziri mkuu Abdul Hamid Dbeibah. Ziara ya Chollet imefanyika muda mfupi baada ya spika wa bunge Aguila Saleh, ambaye anamuunga mkono kiongozi wa kijeshi wa mashariki mwa Libya Khalifa Haftar, kufanya marekebisho kwenye sheria ya uchaguzi wa rais unaotarajiwa, swala ambalo lilizua malalamiko kutoka kwa baadhi ya wabunge na wanasiasa wakidai kwamba hakufuata sheria. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson wamepanga kufanya kikao cha faragha na viongozi wengine kwa ulimwengu pembeni mwa mkutano wa Baraza Kuu la umoja huo mjini New York hapo Jumatatu ili kutilia mkazo wa ahadi zao za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kikao hicho kinafanyika chini ya wiki 6 kabla ya kikao muhimu kuhusiana na hali ya hewa cha Umoja wa Mataifa cha COP26 mjini Glasgow kwa lengo la kuhakikisha kwamba ulimwengu unakidhi azimio lake la kudhibiti viwango vya joto chini ya digrii 1.5. Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa maarufu kama UNGA ndio mkubwa kwenye kalenda ya kimataifa kabla ya COP26, amesema balozi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa Barbara Woodward kupitia taarifa. Afisa mmoja wa ngazi ya juu kwenye Umoja wa Mataifa amesema kwamba katika kipindi cha miaka 2 iliyopita viongozi wa kimataifa wamezungumzia mabadiliko ya hali ya hewa kwenye vikao vya G7 na G20, lakini hawajafanya kikao cha mataifa tajiri wakati wakijadiliana na yale yaliyoathiriwa zaidi ulimwenguni. Na watoto milioni 1 wa Nigeria hawataweza kwenda shule mwaka huu wakati mwaka wa masomo unapoanza kufuatia ongezeko kubwa la vitendo vya utekaji nyara kwenye shule na ukosefu wa usalama, shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF limesema Jumatano. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Shule zimekuwa zikilengwa na makundi yenye silaha ambayo yanateka nyara watu wengi na kuomba fidia kaskazini mwa Nigeria. Vitendo vya aina hiyo vya utekaji nyara viliendeshwa kwa mara ya kwanza na kundi la kigaidi la Boko Haram na baadaye kufanywa na kundi hasimu la Islamic State tawi la eneo la Afrika Magharibi ISWAP, lakini mbinu hiyo inatumiwa sasa na magenge ya uhalifu. Kufikia sasa kumekwisha fanyika mashambulizi 20 kwenye shule za Nigeria mwaka huu, huku zaidi ya wanafunzi 1400 wakitekwa nyara, wengine 16 kuuawa, UNICEF imesema, ikiongeza kuwa zaidi ya wanafunzi 200 wametoweka. Wanafunzi wanakoseshwa elimu huku familia na jamii zikiendelea kuwa na hofu kurudisha watoto wao madarasani kutokana na visa vya kushambulia shule na utekaji nyara wa wanafunzi nchini Nigeria, amesema mwakilishi wa UNICEF nchini Nigeria Peter Hawkins. Zaidi ya watoto milioni 37 wa Nigeria wanatarajiwa kuanza mwaka mpya wa masomo mwezi huu, UNICEF imesema. Karibu wanafunzi milioni 8 walilazimika kusubiri kwa zaidi ya mwaka mmoja kufuatilia mafunzo ndani ya madarasa baada ya shule kufungwa kutokana na masharti makali ya kupambana na janga la COVID-19.